Nimechukua fursa hii asubuhi ya leo kwa sababu ya kufundishana. Bwana asifiwe sana. Tufundishane kwa ufupi, kisha tujue Mungu anataka kusema nini. Nataka kuamini kwamba uko mzima, wewe ambaye unatutazama online na wale ambao wako hapa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu amenilinda mimi pamoja na jamii yangu, tuko wazima. Hatujaona jambo baya, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na nishukuru Mungu kwa sababu ya wewe ambaye umefika kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka leo kuzungumza kwa ufupi kuhusu kumuhusisha Mungu kwa mambo unayofanya. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako kumuhusisha Mungu kwa jambo lolote unalolifanya. Mara nyingi kuna vitu tunavifanya maishani. Maisha ya mwanadamu yanahusishwa na vitu vingi ambavyo tunavifanya ili maisha yaweze kuwa jinsi yalivyo. Kuna mambo mengi tunayapitia, kuna vitu vingi tunavifanya, kuna vingine ni lazima tuvifanye ili tuweze kusurvive. Bwana asifiwe sana. Ili kwamba uanze ama uweze kuishi vizuri, kuna vitu lazima uvifanye. Lakini kwa hivi vitu vyote, Biblia inasema ya kwamba kwa kila jambo mtangulishe Mungu. Kwa kila jambo mtangulishe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamtanguliza Mungu kwa kila jambo, hapo ndipo maisha yako yataenda vizuri. Kwa sababu Biblia inasema pia ya kwamba neno la Bwana ni taa ya miguu yetu. Na Biblia inasema ni heri yule anayetembea katika nuru, maana hatajikwaa. Kutakuwaje na nuru ikiwa hakuna taa? Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia saa hii hapa utapata kuna taa zimewekwa mbalimbali kwa sababu ya kuweka nuru kanisani. Na unapotembea kwa nuru huwezi kujikwaa. Na katika ulimwengu maisha haya tunavyoenenda ni kama kutembea. Kuna watu hutembea usiku na kuna watu hutembea katika nuru ama mchana. Bwana asifiwe sana. Lakini wale hutembea usiku wana ajenda ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ajenda zao ni za usiku. Kuna mtu ananakiliwa katika Biblia ya kwamba alimwendea Yesu usiku. Aliogopa kwenda mchana, akamwendea Yesu usiku. Akamuuliza, Baba, naweza fanyaje niingie katika ufalme wa mbinguni? Yesu akamuuliza, je, unazijua sheria za Bwana? Huyu mwanaume akazihesabu. Licha ya kwamba anatembea usiku, ana ufahamu wa sheria za Mungu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wale wanatembea katika maisha ya giza leo wanaweza kukukuotia Biblia, wanaweza kukusomea neno, wanaweza kukwambia maisha ya Kristo yote, lakini wanatembea usiku. Kuna mwanaume akaimba akasema, utanitambuaje kama nimeokoka? Haleluya. Kusema Bwana asifiwe isiwe sababu ya wewe kujua mimi nimeokoka. Nikodemo alienda kwa Yesu usiku. Inamaanisha huyu mwanaume hajaokoka, anatembea usiku.
Lakini alipoulizwa kama anajua kuhusu Biblia, wakati huo kulikuwa na Torati peke yake, hakukuwa na Agano Jipya. Jamaa alisabua yote, ameshika kwa kichwa. Na akaulizwa, je, unafuata? Akasema hizo nimeshika zote tangu utotoni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kushika neno, kushika tu neno. Ukiuliza mtu anakuambia Mathayo 4:7, anakuhesabia mpaka wewe mwenye umeokoka unajaa maji. Bwana asifiwe sana. Mpaka anakuambia Biblia inasema wakati walikula matunda ya mti wa katikati, wewe unasema amen. Na hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wewe mwenyewe hujasoma Biblia. Lakini huyu jamaa sababu anajua anapambana na watu wanasema wamesoma Bible, yeye alifanya homework yake vizuri. Bwana asifiwe sana. Nilienda mahali nikapata kuna mtu amerogwa. Amerogwa, anapitia machungu, anaumia. Lakini wakati tunafunuliwa mahali uchawi imewekwa, tunapata imeandikwa vitabu za Biblia. Wameandika hapo Psalms, ile Biblia inasema maadui zangu wakufe, walegee, wasipate njia nzuri, ondoa nuru mbele yao. Si iko kwa Bible? Mchawi amechukua hiyo kitabu, ameandika jina ya huyu mtu anataka kufe mbele ya hiyo kitabu, na akaongeza kapoda fulani. Hiyo kapoda hata haina nguvu, ni ya kukutisha wewe. Bwana asifiwe sana. Ni ya kukutisha. Unajua wachawi sana sana na shetani wanatumia uoga. Bwana asifiwe. Wakitaka kukumaliza wanatumia, wanaweza kuja waweke jeneza hapa nje. Wewe ukifika unaona jeneza, mabasi wamenimaliza. Kumbe hiyo uoga ndio wanataka, alafu waingie kwa roho yako wakutese. Nimekuwa naongea saa hii hapa na mshirika wetu wa Australia. Ananiambia ameamka asubuhi wamechukua mayai. Bwana asifiwe sana. Wamegonga gari yake na mayai. Pa. Nikakumbuka waganga na wachawi. Ndio ukienda kwa wengine wanakwambia tuletee nini? Mayai. Wengine wanasema tuletee kuku nyeusi. Na wewe unajua ni nyeusi, ulikuwa huko lini? Wengine wanasema tuletee kuku ambaye haijakuwa sana, ni kifaranga. Yaani wanaitia za. Alafu hiyo kuku ikienda kwa hawachinji, wananyonga. Wanazungusha kichwa hivi. Sasa wewe ukiona kuku inanyongwa unasema kweli huyu amenyongwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kaisha kabisa. Sasa umepasulia mayai pale mpaka sasa huyo mshirika wakati amefungua tu gari kuingia ndani anasema joint inaniua. Sijui kama umeona nikitoka nje na simu mara mingi. Ameteguka joint, uchungu inauma kutokea hapa mpaka pale chini. Ananipigia simu, Bishop, will I be okay? Bwana asifiwe sana. Wanaotembea gizani. Kuna vitu unaweza kuvifanya, wewe unafanya kawaida tu. Kumbe hizo vitu zinamaanisha mambo mengine. Usipohusisha Mungu zitakumaliza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuone mfano ya mtu ambaye yeye alihusisha Mungu kwa kila jambo alifanya, na ikafanya akafanikiwa mpaka historia yake inaandikwa kwa Biblia. Tukifuata maisha ya Daudi. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie maisha ya Daudi sisi kama wanadamu. Kitu ya kwanza, Daudi. Bwana asifiwe sana. Kuna makosa mengi ya Daudi tunaweza hesabu. Mbona hii inakatakata tafadhali? Kuna makosa mengi ya Daudi tunaweza yahesabu sisi kama wanadamu. Ya kwanza, aliiba mke wa Uria. Bwana asifiwe sana. Akaiba mke wa mtu na akaamua huyo mtu auawe. Unajua nyinyi mnasikianga tu aliua Uria, akaiba bibi yake, hamjuangi kulifanyika nini. Uria alikuwa mwanajeshi, askari wa kikosi cha Daudi. Daudi wakati huo alikuwa kama president wao. Na Uria alikuwa mwanajeshi. Na Uria ameoa. Na kumbe kwa bahati mzuri ama mbaya anaishi karibu na ikulu. Bwana Yesu asifiwe.
Na ikulu ina mahali pa kupumzikia huko juu ukiota jua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Daudi amepanda juu ya nyumba yake anaota jua, kumbe kwa Uria, mke wa Uria anaoga. Na bafu ya watu ya zamani si kama ya saa hii. Hata si ya watu ya zamani, hata saa hii enda ushago huko. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa bafu ni matawi ya ndizi wamezungusha mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mlango ni gunia ya phosphate. Wana wanane najua phosphate. Phosphate tulikuwa tunasema phosphate nylon, gunia hii nyeupe ya mahindi ndio mlango. Na ingine imeosa ikivurishwa na upepo inakatika katikati. Hata ingine ilikatika zamani imebaki kalaini tu katikati, lakini wanaamini bado ni mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa bafu ya wakati huo kwa Uria sijui ilikuwa ya nyasi, hata labda ilikuwa haiko. Kuna watu hata leo wanakimbianga kuokea nyuma ya nyumba. Bwana asifiwe. Hawana bafu, unaona tu na maji mbio, anakimbia kuogea nyuma ya nyumba. Kumbe kuna mwingine amekaa juu ya mabati anaanza kuzoom. Bwana asifiwe sana. Kesho unaona una trend. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi akiwa amekaa kwa nyumba yake juu anaota jua. Na wamama mjuange saa ya kuoga. Kama unaogeanga nyuma ya nyumba, tafadhali jua masaa ya kuoga. Unaogaje jua ikiwa nyuma ya uoge usiku? Baridi. Chemusha maji jameni. Sasa Daudi anaota jua. Saa hiyo kwamba ni jua ya mtu kuota ni saa ngapi? Ni saa 4, saa 3 kama saa hii. Wewe na maji hapo nje hata kama ni saa 4. Bwana Yesu asifiwe. Anaoga hapo nje na Daudi akaona. Akazoom macho. Bwana asifiwe sana. Najua hakukuwa na kamera za kuzoom wakati huo, lakini macho akazungusha vizuri, akazoom. Akasema vile huyo jamaa amesema. Bwana asifiwe sana. Unaona wanaume ni wanaume tu. Akasema wow, nileteeni huyo. Na kwa sababu alikuwa mfalme, hakuna mtu angempinga. Kwa hivyo wakati itisha, nileteeni soda. Aliposema nileteeni huyo, akaletwa mbio mbio. Watu waliomleta hawakujua kwa nini mfalme ameitana. Walifikiria pengine huyo mama amefanya makosa. So askari wakaenda kumleta mbio mbio na akawaambia tokeni sasa, nataka kudeal na huyu vile hajawahi ku. Akatoa macho akamwambia, kwa nini una I am sorry senior sir. Askari wakatoka nje. Daudi akazini na mke wa Uria. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwachilia arudi kwake. Na kumbuka wakati huo Uria ameenda vita. Uria ameenda vita. Kwa hivyo hakurudi nyumbani baada ya wiki 3, baada ya mwezi mzima. Lakini baada ya mwezi ule mama akarudi kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia Daudi, sisikii kama niko sawa. Kumbe hii maneno ilianza zamani. Kuna wanaume hapa wale wajaoa, ukisikia tu amekwambia ati sisikii kama niko sawa, roho ina mahali maini inakuanga. Ati umesema nini? Si umeze Panado. Ati hapana, si ya Panado. Ni nini? Tunasikia joto joto, sawa sawa nasikia kutapika, sawa sawa naona kizunguzungu. Hey. Kama ni drama yangu anahamia Kayole. Anatoka Gashia anahamia Kayole. Mahali hapatikana na anazima simu. Bwana asifiwe sana. So Daudi alipo